Ni wakaribishe wanakambi wote tusimame na wimbo namba 161 unaosema Piga Panda, Yesu Anakuja, na niwakaribishe waimbaji wa kwaya Igurwa Central kuja kutuimbisha wimbo huo, na baadhi ya waimbaji waje hapa kuimba nasi ili tuweze kupendezesha ibada ya leo.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena.
Somo la leo linasema tafuta majibu kwa ajili ya vijana. Ni somo ambalo litaletwa hapa na mchungaji Paulo Kwilasa, mnenaji wetu mkuu wa makambi haya. Na kabla ya hayo nimkaribishe mwenye fungu kuu aweze kutusomea fungu, na baada ya hapo ataomba. Baadaye tuendelee na utaratibu mwingine wa program za ibada kuu. Mwenye fungu karibu na ombi pia.
Wanakambi, Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tuweze kukaa kimya, tuweze kusikiliza fungu kuu linatoka katika kitabu cha Mhubiri 12 na ile fungu la kwanza. Inasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, asante kwa ulinzi wako. Umekuwa pamoja nasi mwanzo wa kambi hili mpaka masaa haya. Kuwa pamoja nasi. Sifa na utukufu iweze kutamalaki katika kambi hili. Malaika zako wa ulinzi waweze kuwa pamoja nasi. Mtumishi wako anakwenda kusimama na kunena pamoja na kambi hili. Hebu mtumie kama chombo tu. Mpatie ujasiri wa kuweza kusimama mbele. Katika jina la Yesu, amen.
Utukuzwe Baba, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana. Umeumba wanyama, umeumba wadudu na ndege wenye rangi nzuri. Umetandaza wingu juu, vyote vinaonesha uweza wako. Umetandaza wingu juu, vyote vinaonesha uweza wako. Unastahili Baba kuabudiwa, unastahili Baba kutukuzwa. Wewe ulikuweko milele na milele, tena utakuweko milele na milele. Heshima, utukufu ni vyako, pokea sifa zako Bwana.
Stahili Baba kutukuzwa. Wewe ulikuweko milele na milele, tena utakuweko milele na milele. Heshima, utukufu ni vyako, pokea sifa zako Bwana. Wewe ulikuweko milele na milele, tena utakuweko milele na milele. Heshima, utukufu ni vyako, pokea sifa zako Bwana. Tukitazama maua ya kondeni yanaonesha uzuri wa ajabu, yana harufu nzuri, umeyapamba rangi za namna mbalimbali. Umetandaza wingu juu, yote vinaonesha uweza wako. Umetandaza wingu juu, yote vinaonesha uweza wako. Unastahili Baba kuabudiwa, unastahili Baba kutukuzwa. Wewe ulikuweko milele na milele, tena utakuweko milele na milele. Heshima, utukufu ni vyako, pokea sifa zako Bwana. Wewe ulikuweko milele na milele, tena utakuweko milele na milele. Heshima, utukufu ni vyako, pokea sifa zako Bwana. Unastahili Baba kuabudiwa, unastahili Baba kutukuzwa. Wewe ulikuweko milele na milele, tena utakuweko milele na milele. Heshima, utukufu ni vyako, pokea sifa zako Bwana. Wewe ulikuweko milele na milele, tena utakuweko milele na milele. Heshima, utukufu ni vyako, pokea sifa zako Bwana.
Bwana apewe sifa. Tushukuru, tunaendelea kubarikiwa na programu za waimbaji. Kila wanaokuja wanaimba vizuri, wametokelezea. Bwana sifiwe. Kwa hiyo vijana, muone wazazi wanavyotokelezea, wanafanya kazi, si kwamba wanapatapata tu kwa haleluya. Ukimaliza masomo ukitoka hapa, kama haujui kazi. Kumbuka mimi nilipomaliza sekondari nilivaa suruali yangu miaka 7 mpaka ikapauka. Mpaka mtu mmoja akanihurumia ndio nikafunguka ubongo. Jamani, mbarikiwe waimbaji. Kwaya wapi hiyo? Mnafanya kazi kwa muda wa siku ngapi? 6. Sawa. Chungaji wenzangu, mbarikiwe kwa huduma. Tunaendelea kutambua huduma yenu. Lakini somo letu linasema tafuta majibu kwa ajili ya vijana. Tafuta majibu kwa ajili ya vijana. Kwa nini vijana watafutiwe majibu?
Vijana wanatafutiwa majibu kwa sababu ya matatizo ya ujana wao. Wao binafsi ni mzigo, wao wenyewe ni matatizo. Watafutiwe majibu kwa sababu ya familia zao ni matatizo. Watafutiwe matatizo kwa ajili ya janga la umasikini. Watafutiwe majibu kwa ajili ya matatizo ya ajira. Watafutiwe majibu kwa ajili ya matatizo ya uchumi. Watafutiwe majibu kwa ajili ya utandawazi. Watafutiwe majibu kwa ajili ya mimba kabla ya ndoa. Tuombe. Baba, ikiwa itakupendeza kwa siku ya leo uweze kutupatia majibu kwa ajili ya vijana wetu. Tunaweza kuwalaumu bila sababu, kumbe hawajapata majibu. Nikusihi, tumia nafasi ya leo kuzungumza pamoja nasi, kutupatia majibu ya vijana wetu. Najua yuko binti ana maswali mengi, hata anashindwa muulize nani, lakini kubali kwa jibu la maisha yake. Yule kijana na mtihani mgumu mno, anawaza usiku halali hapati amani. Kubali kwa jibu la maisha yake. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, tafuta majibu kwa ajili ya vijana. Kumbukumbu la Torati 29 fungu lile la 29, nianzie pale alafu ndipo nitarudi kwa vijana. Kumbukumbu la Torati 29 fungu lile la 29 nasema hivi. Kumbukumbu la Torati 29 na lile fungu la 29 anasema hivi: mambo ya asili ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Bwana asifiwe. Kwa mfano, swala la kuondoa zinaa, swala la kuondoa umasikini halihitaji kufanya research Marekani.
Kuna yale ambayo wazazi, wachungaji,
mkuu wa shule ya EMINK, mkurugenzi wa EMINK
wanayo majibu kwa ajili ya watoto, unless otherwise wamekusudia tu kutokuwapa majibu. Tafuta majibu kwa ajili ya vijana. Vijana kuvaa sweta sio jibu, sare sio majibu, saluni sio majibu. Mchana wa leo nakupendekezea majibu ya maisha yako kijana, usiwe na wasiwasi, zimebaki dakika chache. Mama unayeniangalia, naenda kukupa majibu ya ndoa yako bila mashaka. Ndoa yako haina majibu miaka 10 iliyopita. Mchana wa leo ukinisikiliza, majibu ya ndoa yako, majibu ya ujana wako, majibu ya kombi yako, tafuta majibu kwa ajili ya vijana.
Tulio pamoja, punga mkono. Biblia inasema mambo ya asili ni ya Bwana. Niwapongeze wataalamu wa mahesabu. Mimi hesabu iliniona nikapiga mzinga wa kutosha. Kuanzia form 1 natembea na mzinga wa kutosha. Lakini nikasema mzinga wa hesabu sio mwisho wa maisha. Bwana asifiwe. Sasa hivi wataalamu wa mahesabu naenda naombea. Maana niombee pale kazini bwana, hesabu zangu zimekoma, nataka kufukuza. Sikiliza. Ulichagua kombi vibaya, chagua kitu unachoweza. Usivamie vamie tu wenzako kama wanasoma. Ndio maana wanasema kwenye msafara wa mamba na kende,
usikubali kuwa kende kijana. Watoto tunawazaa, watoto tunawasema vibaya, hatuwasemi vizuri kwa sababu hatujagundua tatizo ni nani. Tatizo anaweza kuwa mkuu wa shule, tatizo anaweza kuwa mchungaji, tatizo anaweza kuwa mzazi. Tatizo watoto hawajapewa majibu.
Binti moja kule Arusha, hawa wazazi walio busy na shughuli yetu wanatafuta maisha. Kiamka mama na gari lake anaenda kazini, mama naye anaenda kazini na gari lake. Huyo kijana mmoja kwenye fence kubwa kama hili, kijana anakata majani ya ng'ombe, wanalisha ng'ombe za kisasa. Binti mmoja wa kike yuko likizo,
binti wa miaka 13 akaja kwenye siku za kike,
mtoto wa Inachuruzika imezidi, nyeusi kama sipika za Kahama. Akabadilisha ubao, akasema wazazi hawapo,
nimuulize nani?
Akaenda kijana akakuta ametupa mzigo wake wa nyasi pale. Kaka, shikamo. Marhaba, ujambo? Mbona una raha hepi? Nina shida. Unajua mimi tangu jana tumbo limeanza kuniuma. Linaumaje? Tumbo linauma, tumbo la chini la sokota. Ehe, unaona dalili gani? Damu inakuja. Ah,
hiyo umepona hepi? Dawa ninayo, subiri nirudie mzigo wangu wa nyasi.
Kijana akarudia. Nipungieni mkono, sikiliza. Kijana akarudia mzigo wake, anaimba, anaimba. Wazazi wako bize. Wazazi ambao hamna majibu kwa ajili ya watoto, sikilizeni wakatanyasi,
watawapa watoto majibu.
Kaja kumwambia unaendeleaje? Shika huu mzizi utafune mara mbili, alafu nisubiri kwenye chumba changu nilete maji mengine nije nikutengenezee kwenye kopo la darasa ni hivi.
Ukinywa.
Kwa sababu binti ni mgonjwa. Binti akaingia. Kijana akatazama tazama kama ulivyowajua vijana wale watapeli vibaka, kaona geti liko fiti chumbani. Kamwambia sikiliza, dawa hii ukinywa huwa wanaruka kama una mapepo. Sasa nifunge mlango usije ukakimbia. Jana akakaza mlango. Binti yuko tu anakula mdomo.
Usiniulize kilichofuata. Akajikuta
binti yuko kitandani, kijana yuko kifuani, usiniulize.
Akayapata majibu.
Binti akatulia, damu ikakoma, usiniulize. Akaenda shule. Alipoenda shule mwezi wa kwanza, wa pili, chunuzi zikatokea. Macho akauza, mbona umebadilika? Kuna nini? Mimi sijui. Bwana, kama na dalili za mimba, mimi sijui. Niliugua tu.
Tafuta majibu kwa ajili ya vijana. Sikiliza, tunatafuta majibu. Vijana wana mzigo. Mzigo namba moja, maisha ya ujana leo ni tatizo kwenye jamii. Vijana wanaitwa na wazazi wao ni vibaka, wanaitwa na wazazi wao ni malaya, wakati si malaya.
Mtoto amemaliza shule, hana mtaji, yuko nyumbani kila siku kama sipika. Akigonga mimba ile tatizo la binti. Kama angepewa kazi za kufanya, angegonga mimba wapi?
Sikiliza wazazi, haijalishi umetoka Igulwa, mnaolea watoto kama wale wa Pawalisa, mtoto hatumi eti mtoto wa tajiri. Sikiliza, yule binti akapewa majibu. Tafuta majibu kwa ajili ya vijana.
Sikiliza, ukitaka kujua vijana wa leo ya kwamba tumewanyima majibu, ni kwamba mwanadamu alivyoumbwa na Mungu ameumbwa kwa njia ya ajabu. Ameumbwa akiwa na misuli, akiwa na ubongo na kadhalika.
Leo watoto wote wamekimbilia kwenye kazi za ubongo, kazi za misuli zikawekwa kando. Ndio maana unaiona dunia inaendelea kuangamia na janga la umasikini, maana misuli ambayo ingefanya kazi imetunzwa kwa ajili ya kuchati, kwa ajili ya mambo ya elimu. Iwapo elimu wangeleta watoto wa mingi wakafundishwa elimu ya kazi ya mikono pamoja na ubongo, msingebaki kama mlivyo.
Leo misuli inafanya nini? Kazi tu ni kuvaa jikoni. Mimi mwalimu nimepelea mkaji. Hapo ni ubongo umefanya kazi. Darasani.
Iwapo ungemwambia mkurugenzi, ukamwambia silani mkurugenzi, ninataka majibu kwa ajili ya watoto wangu, niwafundishe kazi za mikono, self reliance, wale wazembe ana kabustani, watoro kabustani, tungewaokoa watoto.
mkuu wa shule Lakini leo tunawajaza tu elimu ya kwenye ubongo. Wakienda kukosa kazi wanajinyonga. Unamkuta sana ninginia na shati lake EMINK SDA. Sasa nipungieni mkono tu pamoja.
Tafuta majibu kwa ajili ya vijana.
Umewahi kuota ndoto kwamba hawa watoto tunakowapeleka ni mabaya sana?
Hawa angeuliza mkuu wa shule aende Lunzewe, enda wapi na gari la shule, wanatengewa masaa mawili ya kazi za mikono, elimu ya kujitegemea, ili misuli yao wakikosa ajira wasonge mbele.
Leo mtoto anajipongeza pale na mshukuru Mungu, maombi yenu mlipokuja kwenye makambi nimepiga division 1. Ni afadhali angepata division 0. Kuna watu wana division 1 GPA ya 0.5, si lolote, wanadeki choo. Juisi ya kienyeji hajui yeye alichokariri. Nina division 1 pesa. Kwenye selection B huenda nikachaguliwa maybe.
Sawa, tafuta majibu kwa ajili ya vijana. Vijana wa Kenya 21 wana changamoto ya kukosa ajira. Wazazi, walimu, wakurugenzi, tutafute majibu kwa ajili ya vijana hawa.
Tafuta majibu kwa ajili ya vijana. Hebu sikiliza. Kubadilisha maisha ya vijana ni kubadilisha jamii. Kubadilisha vijana ni kubadilisha ulimwengu. Badili shida kuwa baraka. Vijana wasionekane tu ya kwamba wao ni tegemezi, wanaweza wakipewa majibu. Hebu sikiliza. Dunia imeingia kwenye maambukizi ya umasikini mkubwa sana. 0% mpaka 40% ya familia Tanzania zinaishi kwenye uchumi uliokufa. 41 mpaka 50% ni familia zinazoishi kwenye uchumi uliodumaa. 51 kwenda 98 ni familia zinazoishi na uchumi wa afya. Lakini bado familia 75% za familia za Watanzania ni familia za walaji, sio wazalishaji. 10% ya familia za Watanzania wanazalisha kizembe. 15% ya familia za Tanzania ndizo zinazozalisha. Ndio maana unaona ukiajiriwa mwalimu mkuu, simama mwalimu mkuu, ukiajiriwa, shangazi mdogo wa Ukerewe anakuomba mdogo wake amevunjika mguu akatibiwe Bugando, baba mkubwa naye anakojoa damu. Kwa hiyo kama mshahara kako na wewe kanaugua. Ndio maana kama mzee wangu na nini, ndio maana naziona familia zinakaa kwenye line tu ya maskini forever,
maana hawakupewa majibu na wazazi. Ifike mahala wazazi, wanandoa, unapobeba mimba unayoibeba uwe na majibu ya watoto unaoleta duniani.
Leo tu mtoto pesa uliokuwa unasema umenigusa. Kwa nini mama nimekugusa? Yaani pesa mwanangu ameniuma, amegongwa mimba jamani. Alipokuja nyumbani ulimpa kazi ya kufanya? Maana mtu ambaye hana cha kufanya shetani lazima ampe kazi. Hivi tangu mtoto ameenda kwenye majaribu, nani atamkuta kwenye majaribu kumtongoza?
Lakini mtoto anaishi kama mtoka, mama naye ni mgonjwa kitandani,
vijana waviruka njia, mama hana karoti, binti ndiye anatuma aliyepepuka, nenda kwa kijana fulani Magati ukakope karoti, mwambie mama akipona kisukari ataleta. Kweli kweli,
tafuta majibu kwa ajili ya vijana. Vijana wana changamoto.
Ndio maana Nuhu alipanga kujenga safina na ikawa. Ibrahimu alipanga kujenga. Ibrahimu alipanga kuona uzao kama nyota za mbinguni na akaona. Yusufu alipanga kwenda ikulu akaenda. Hana alipanga kuzaa mtoto Samueli akazaa. Yesu amepanga wokovu wetu na ukawa. Sikiliza vijana, unajua changamoto mlio nayo. Wengi wanalia hawana mtaji, eti mpaka wakakope. Wazazi wetu wamejaribu kujiingiza kwenye mikopo, kwenye sakosi, nyumba zimeuzwa. Walifikiri kwamba kukopa ni kupata suluhisho. Nyumba nyingi zimekamatwa, hata wengine tunapoongea hapa nyumba zao zimeshakamatwa, magari yao yameshakamatwa.
Tatizo la suluhisho la umasikini sio kwenda kwa CRDB, sio kuingia kwenye sakosi. Swala ni kutumia mtaji wa bure ambao ni akili.
Ujinga tu.
Leo wazazi
unauliza, kijana wako aliyesoma sheria amhukumu nani? Anaweza akasimama na mkuu wa sungusungu akashinda hata sheria hamna.
Maana kule wanapewa tu karatasi.
Ninyi mnasoma kwa milioni na kitu, mimi nisoma kwa shilingi 5500.
Ya shida, unafukuzwa, unafanyaje?
Kilichonisaidia mimi sikuweza kufukuza sana ni saji. Walikuwa wananifukuza wanasema, wewe Paulo tunakufukuza ili kupotelezea wajinga kama barakoa, lakini utarudi. Wakienda toka geti hivi naitwa wewe Kwilasa njoo, narudi. Wewe usitoke utatafutia ada hapa, tunajua maisha yako. Uaminifu unalipa. Nilikuwa mwaminifu. Sikuwa kibaka. Leo unatuma na mama yako kwenda kununua sukari unakula gani 2000. Unategemea baba yako aje akupe mradi gani? Kibaka.
Uaminifu. Yusufu alikuwa mwaminifu. Sikiliza, tunapotafuta majibu ya vijana
kwa mingi mzee wewe nimemwona baba. Sikiliza mzee Kalamu.
Swala la kuwakusanya hao watoto bado haujafanya. Maana unawapa elimu ya ubongo, elimu ya mikono hawana. Ni zezeta.
Akirudi tu anamsomea baba yake wala hajui Kiingereza. It is about geography. Yes, discussion.
Sasa
yule mtoto tunaongeza jambo tu kwenye familia.
Lakini kama wangefundishwa kazi za mikono, za uwanashamba, za kuchomelea, za namuna, ukaongeza na ada.
Mzee, fika kwangu hapo Geita. Nimewahi kufika na kiwanja kidogo hichi cha kwako ni kikubwa. Nikaamua kuanzisha shule sebuleni kwangu miezi mitatu. Mwezi wa 5 nikaipeleka kwenye mimbari kama hapa. Nikawa na watoto 4. Leo watoto wa mkuu wa mkoa wako pale. Wanaletwa kwa magari kuanzia kwa watoto wangapi?
Anzisha, tafuta mashamba. Tena wale ambao hawana bidii kusoma, waambie wanangu nataka niwasaidie. Maana mnawarundikia noti huko, wanajazwa na World Encyclopedia, noti za darasani for nothing. Kazi za mikono hawana. Shule zetu za kanisa, ajenda kubwa, wawe na balance education, elimu ya kazi ya darasani na kazi za nje. Hawa watoto wakitoka wanaweza.
Ndio maana Mwalimu Nyerere juzi nilitembea kwenye kaburi lake, ana maghala ya chakula, ulezi wa mwaka 98 nimeukuta.
Mzee rais,
leo waulize watoto wetu,
hajui hata bustani, hata kunyosha shati lake hajui, anafanywa na house girl. Tatizo mtoto wa tajiri.
Subiri, wanasema kwamba kiburi cha nyani jua likifanyaje? Mahala fulani mtoto wa tajiri na mama yake walizaliwa. Mama tajiri mzao mmoja, wakaanza kula chapati. Baba si Asumani, akaitwa na Mungu, akalala, akabaki mama. Duka la milioni 800 amelamba. Wakija wateja, amenunua kwa shilingi 50,000, anarudishiwa laki ngapi? Kwani watoto msipowafundisha elimu ya biashara na shughuli wataweza wapi? Kutembeza tu bahasha kwanza nikumbuke maombi.
Mzee, jibu la vijana hawa, tafuta kazi za mikono. Self reliance inalipa.
Mimi wakati nasoma nachimba macho, mami barua tu nacheka. Huyu atakuja afeli. Nilipokuja form 2 nikatandika vizuri nikawa wa pili.
Bila noma, Bwana sifiwe. Maana unapoenda kusoma kazi, ubongo umeufanyisha kazi, akili inakuwa fresh.
Hata kama leo jaribu, ukiona kusoma vizuri, kujiandaa vizuri na mtihani, tafuta kazi yoyote, beba mandoo, deki, macho. Ukienda darasani,
yule aliyeng'ang'ana kukariri
what is biology anaandika geography is a science,
analiwa.
Mwalimu, kazi inalipa hailipi? Mwalimu mkuu, kazi inalipa hailipi? Mtoto ukimwambia kumwagilia mti, watoto wazazi wake hawatakuja juu.
Shule gani hii? Nimeona mwanangu ni mhamishi, anatumikishwa. Mwanangu aliniuma sana, nilimzaa kwa shida kama ya lesi. Naona mwanangu asiteseke, hizi ni hela zangu, shule yenyewe. Acha wawahamishe.
Vijana, jifunzeni kazi za mikono. Ndio maana msomaji wetu wa maandiko asubuhi amesema, lolote upatalo kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote. Ulifanya kwa ubongo wako wote au kwa nguvu zako zote? Nani anatumia nguvu zake kufanya mambo hapa? Ukituma tu kupeleka maji chooni,
unanuna wiki mbili, mama, ninaumwa, nilijeki choo mpaka mgongo jointi zimekatika. Fanya.
Naona pale Katoro. Wengine wanapiga makonda magari ya kwenda Musoma.
Wape gari mwanangu wape gari mwanangu na digrii yake.
Zakaria Samiri, Wewe kama mwenzako amemaliza 14 digrii hana ajira. Wewe uliye form 4 unaambiwa tu kumwagilia mti. Tunatumikishwa mno. Nitafutieni uhamisho.
Sawa. Kazi za mikono zinalipa. Ndio maana Biblia inasema
ikumbuke siku ya Sabato ifanyaje? Ikumbuke siku ya Sabato ifanyaje?
Siku zitafanya utende mambo yako. Leo mayai yako juu juu kama ya pale, ukimgusa tu mama
akipimwa na mimba,
kumbe ni uzembe.
Malezi sasa yakija kwenye malezi, pesa watoto wa siku hizi ulivyokuwa unasema pesa umenigusa mno. Mtoto wako wa kwanza analima aligongwa mimba, baba yao naye hana mbele wala wapi. Hapo unamuuliza wewe unayezungumza tangu uolewe,
mchango wako kwenye hiyo familia ni nini?
Kama sio kuvaa mavazi.
Wakati Biblia inasema msilemewe na ulafi na ulevi, msisumbukie mavazi.
Kama mzee Kalamu tangu juzi suti ni ile ile. Akina Machwele
tunajipembua, unabadilisha ya njano ya simba.
Sikiliza nikwambie, ulimwengu wa leo ni wa euro, sio wa mavazi. Nimezika zamani, mtu ukiwa na mavazi ukifa tu ana ndugu anawahi, watoto wa mama mkuu anachukua suruali, wengine anachukua sketi, wengine tonja.
Sikiliza. Leo
wakisikia fulani amekufa, wanauliza ni nani fulani? Mwanangu ana homa, na kwa sababu corona haijaisha vizuri, mpaka corona kwanza ifanyaje? Fanya utafiti. Msiba wa tajiri hata ambaye hujampigia message
ameshafika,
humuuliza alipata nini.
Kwaya zinaimba, muziki umewekwa.
Yaani mwanadamu unakufa hata balozi kwamba hajui kwamba fulani amekufa kwenye jamii.
Hivi kwenye ulikuja kufanya nini? Kuimba kwaya, kusuka nywele, milioni of money zinaishia kwenye nywele, milioni of money kwenye magauni, kwenye urembo, watu wanaangamia, walaji ni wengi, warembo ni wengi, wazalishaji ni 10.
Ndio maana naona rate ya madeni ni kubwa. Mtu anaenda kukopa benki milioni 20, kuzalisha hajui, anajua tu kujipembua. Akianza kudaiwa ndiye anatafuta mwanasheria. Nimetafuta mwanasheria asimamie haki yangu, kwani hela yao hiyo ni ndogo sana, nisingeugua maini na minyoo, ningerudisha tu.
Analetwa mwanasheria, amemaliza yudo, hata sheria hajui.
Anakutana tu na kalamba sungusungu fulani, sema hili mama, kwa kweli imeonekana hapa ulibugi, itabidi tu nyumba iuzwe, angalau uizwe kwa bei ya juu ili mgawane. Maana wasomi na wasomi wanalindana, mjinga na mjinga wanaliwa. Ndio maana vijana tunawaambia kwamba mnaporudi nyumbani jifunzeni kazi ya mikono,
uwe na kabustani,
fuga kuku, fuga na nini. Hebu nione vijana wanaofuga kuku wakirudi nyumbani, angalau ana kuku zake 2, 3, 4. Nyosha mkono juu. Asante. Mzee, unaona kazi unayofanya mzee? Unaona kazi unayofanya walimu?
Vijana wetu wana changamoto mno tangu waliolelewa.
Kwa mfano, wanawake wa Igula, nyosheni mkono hapo. Sikilizeni, ukitaka vyanzo vya mmomonyoko wa maadili inaanzia katoto kakiwa kadogo. Leo tuna watoto wametuingiza kwenye changamoto, tunawalaumu wakiwa watu wakubwa. Zamani akina mama wa zamani akizaa mtoto wiki moja mbili, anaenda kulima, atakakuta jioni anakanyonyesha. Leo mtoto 24 hours amekamata ziwa kama usukani.
Haji anakojoa, anahalisha, anakula mzigo, kanajipinda kama sungura, kananyonya. Ndio matokeo yake tuna watoto malaya, hawafundishiki, maana hawakuzuiwa kuwa na kiasi.
Akiachika tena ziwa, mkono huwa anavitumbua, huko ana andazi, huko ana ukwaju, mdomoni anaziwa.
Ni mzigo, sio mzigo?
Utavuna kile ulichofanyaje. Watoto wanapokuja kuharibika, ndio basi hodi na shida. Karibu mama.
Mwanangu pasa ananiuma. Hii sikutegemea hati atagongwa mimba. Kwa nini asigongwe mimba wakati amemaliza form 4 Novemba mpaka mwezi wa Februari mtoto hana mafuta ya kujipaka, hamuna.
Akiulizwa mama yake ni mkali. Ehe, unaniomba hela mimi, simuombe baba yako. Mimi mwenyewe unaniona nikaswere. Hata hii hela niliachiwa na mjomba ya ukoo. Acha ushenzi, simuombe baba yako. Vinginevyo na wewe ni mtu mzima. Nitoe wapi hela? Hela yote mliimaliza shule na matokeo umefeli.
Yaani kuna wazazi misongo ya mewake na ameshoka kwa watoto.
Tafuta majibu kwa ajili ya vijana na jibu sahihi. Watoto wetu wafundishwe elimu ya kujitegemea.
Yusufu alipoenda Misri alikuwa anafanya kazi kwa bidii, kwa sababu alifundishwa na Mwebrania kufanya kazi kwa bidii. Leo mke ukimuoa una sabufa mbili, aende shamba, aache kupeleka vibarua, mke wa tajiri achekwe.
Tuko hapa,
Unapokea mshahara wako shilingi 15,000. Mama unamkuta amefanya matumizi ya milioni ngapi? Unamuuliza mama, sasa mshahara wangu si unafahamu? Ehe, ulitegemea tule kokoto za mzee Kalamu. Niambie. Yaani kuna wanawake akikujibu unaanza kualisha tena miezi mingapi wewe?
Baba tumeshawaachia huko, anakula chooni, watoto wanazaliwa.
Tena nimegundua kwamba wazembe wanazaa watoto wa mapacha watatu mpaka wangapi? Niko pale hospitalini Geita.
Wazembe wote
mpaka mfuko wa uzazi ushateremka mita 7. Mama anabeba mimba, pesa nikifunga mayai bado anacheza.
Lakini una uono gani na hao watoto uliowaleta duniani?
Jamani, kasema mwalimu mkuu, kama 3x plus 2y is equal to, mwalimu wa hesabu anapata jibu.
Kwa nini watoto hawa tusiwapatie
majibu? Watoto 100 unaweza ukakreate ajira zao hapa. Tena unawapa mtihani, mwalimu nyoshe mkono.
Unawaambia yoyote yule atakayepata division 1 hapa, ajira yake arudi hapa, nitawatunzia vijana wangu, muwe watii.
Shija, unanielewa? Lakini si umeoa juzi juzi, nisikilize sana kijana, usije ukaumia sana. Nachotaka ni kwamba kabla hujazaa kaa chini, andika
gharama.
Mama mpe kazi ya mikono, aende asubuhi akafanye hizi, akafanye hivi, awe na bustani na kadhalika. Kwa mfano, fanya utafiti mzee Kalamu. Watu wengi wajanja matajiri wana kama geti kama hili, ameskeji ka eneo fulani, analima bustani, anaweka mchicha, anaweka karoti, anaweka na mafuta pale, hanunui mboga. Wengi tunaokufa na ununuaji ni wale masikini. Maana masikini hata senti moja haiheshimu. Akiona, fanya utafiti, mwanamke ukimpa 5,000 kwenda sokoni, anauliza hapa hizi nyanya hela ngapi? 200, ukinipunguzia. Anaenda tena anauliza ili apate za bei nafuu, ale ganja ya shilingi mia ngapi? Anarudi anakuta fungu zuri limenunuliwa. Anaenda tena mwisho ananunua jioni nyanya zilizolojeka, zinakuja kupangwa tena kule chumbani kwenye mfuko wa sandwich, kana kwamba yeye naye ni mfanya biashara.
Anasema baraka za Bwana. Baba yetu ajenda yake anahitaji faida, sio Mungu wa hasara.
Misali 11 fungu lile la 29. Misali 29. Misali 11 fungu la 29.
Atayarishaye nyumba yake mwenyewe, atayarishaye nyumba yake mwenyewe ataulisi upepo. Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu wenye moyo wa akili. Lazima alisi upepo. Wazazi wengi tunasomesha watoto, tunaenda kuulisi upepo. Watoto sawa wametumia hela bila ajira, mzazi unavuna upepo, misongo nini na kadhalika.
Gabriel, unasikia lakini mwanangu? Unachukua kombi gani? Eh? CBG. Sawa mzee. Songa mbele.
Mkono hapo. Sikilizeni, ukitaka vyanzo vya mmomonyoko wa maadili inaanzia katoto kakiwa kadogo. Leo tuna watoto wametuingiza kwenye changamoto, tunawalaumu wakiwa watu wakubwa. Zamani akina mama wa zamani akizaa mtoto wiki moja mbili, anaenda kulima atakakuta jioni anakanyonyesha. Leo mtoto 24 hours amekamata ziwa kama usukani.
Hachi, anakojoa, anaharisha, anakula mzigo, kanajipinda kama sungura, kananyonya. Ndio matokeo yake tuna watoto malaya, hawafundishiki, maana hawakuzuiwa kuwa na kiasi.
Akiachika tena ziwa, mkono huwa ana vitumbua, huko ana andazi, huko ana ukwaju, mdomoni anaziwa.
Ni mzigo, sio mzigo?
Utavuna kile ulichofanyaje. Watoto wanapokuja kuharibika, ndio basi hodi na shida. Karibu mama. Mwanangu pasa ananiuma. Sikutegemea hati atagongwa mimba. Kwa nini asigongwe mimba wakati amemaliza form 4 Novemba mpaka mwezi wa Februari mtoto hana mafuta ya kujipaka, hamuna.
Akiulizwa mama yake ni mkali. Ehe, unaniomba hela mimi, simuombe baba yako. Mimi mwenyewe unaniona nikaswere. Hata hii hela niliachiwa na mjomba ya ukoo. Acha ushenzi, simuombe baba yako. Vinginevyo na wewe ni mtu mzima. Nitoe wapi hela? Hela yote mliimaliza shule na matokeo umefeli.
Yaani kuna wazazi misongo ya mawake na ameshoka kwa watoto.
Kwa macho yetu, kwa akili yetu, lazima tulifanye na watoto wetu. Kama wewe kwenye ndoa yako unatoka kwenye kambi hili, ndoa yako haijapata majibu, ujana wako haujapata majibu, uchumba wako haujapata majibu, ajira yako haijapata majibu, karibu session ya jioni.
Simameni tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, kama umeahidi kutupatia majibu kwa ajili ya maisha yetu, wewe ni mwema mno.
Kama ulimwengu uliozama kwenye dimbwi la dhambi uliupatia jibu la Mikaeli, Emanueli, mkombozi wa ulimwengu, kwa nini kituo kama hiki kisiwe na majibu kwa ajili ya vijana hawa?
Wanaenda kurudi hapa
wakiwa na ajira nono, elimu zilizobarikiwa, vijana wenye maadili, lakini punde tu
pale watakapofanya kwa wa kwanza. Asante Yesu, tunaona maagano yetu na sisi, kubali kutuumba upya. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tengeneza maisha yako ndugu, ili Bwana arudipo akukute uko tayari. Anza sasa, sio kesho, kwani Bwana wetu Yesu aja na ujira kumlipa kila mtu ilivyo kazi yake. Tengeneza maisha yako ndugu, ili Bwana arudipo akukute uko tayari. Anza sasa, sio kesho, kwani Bwana wetu Yesu aja na ujira kumlipa kila mtu ilivyo kazi yake. Mungu wetu hapendi mtu yeyote apotee, bali atubu dhambi aifikirie toba. Tukirejea kwake atatupokea, kwani ndiye Mungu wetu mwenye upendo. Mungu wetu hapendi mtu yeyote apotee, Bali atubu dhambi, aifikirie toba, tukirejea kwake atatupokea, kwani ndiye Mungu wetu mwenye upendo. Acha ukaidi wako, e ndugu, utakuja angamia. Peleleza maisha yako, acha dhambi zako zote, mche Bwana siku zote, umfuate Mwana-Kondoo akuitapo atakupa uzima. Acha ukaidi wako, e ndugu, utakuja angamia. Peleleza maisha yako, acha dhambi zako zote, mche Bwana siku zote, umfuate Mwana-Kondoo akuitapo atakupa uzima. Mungu wetu hapendi mtu yeyote apotee, bali atubu dhambi, aifikirie toba, tukirejea kwake atatupokea, kwani ndiye Mungu wetu mwenye upendo. Mungu wetu hapendi mtu yeyote apotee, bali atubu dhambi, aifikirie toba, tukirejea kwake atatupokea,